Kwaje, karibu kwenye YouTube channel ya kwetu. Tunajua tunakupatia story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii na shughuli mingi tu ambazo pia zinaendelea Kenya sasa hivi, ambazo pia ni za protest ambazo pia zimeendelea siku ya leo. Kumbuke tu bado zinaendelea, lakini inasemekana kwamba ofisi ya Kimani Ichung'wah pamoja na nyumba yake kule Kikuyu imeweza tu kuweza kuvamiwa na kuweza kuchomwa. Kumbuke Ichung'wah ni majority leader kwa National Assembly ambaye pia inasemekana kwamba the reason why wameweza kufanya hivyo ni kwa sababu ameweza kupitisha finance bill, na ni issue ambazo pia watu wengi sasa hivi wanafollow katika mitandao za kijamii kwa sababu sasa hivi Kenya imewaka moto zaidi, kwa sababu mapema hivi leo kwa baadhi ya Wakenya waliweza tu kuoccupy parliament ama kuweza kuingia parliament, issue ambao pia watu wengi sana wanafuatilia katika mitandao za kijamii. Kumbuke tu viongozi mbalimbali ama ofisi za viongozi mbalimbali zimeendelea tu kuweza kuvamiwa, ikiwemo tu pia ofisi ya governor Nairobi Johnson Sakaja na Kimani Ichung'wah ambaye pia ni majority leader, imeweza tu kuwa latest kuweza kuvamiwa hivi karibuni ama jioni ya leo na watu wa Kiambu, kwa sababu hiyo kwa Kikuyu constituency ambayo pia ni ya Kimani Ichung'wah, na ni issue ambazo sasa hivi watu wengi wanafollow katika mitandao za kijamii kuweza kuangalia kama kutakuwa na order mwisho wa siku ama kutakuwa vipi, na pia sisi tuna follow kuweza kuangalia kipi ambacho kitaendelea mwisho wa siku, kwa sababu watu wameweza kuprotest na bado wanaendelea kuprotest kuhusiana tu na finance bill ambayo pia ilikuwa imeweza kupitishwa mapema hivi leo na MP, wakasema ya kwamba tayari hakuna mtu ambaye pia anaweza ipinga, na tunafuatilia kila issue ambayo inaendelea sasa hivi nchini Kenya, kwa sababu issue kunaendelea kuwa kubaya zaidi. Cha kufanya tuna make sure umesubscribe tuendelee kupatia story ambazo zitakuwa zina trend katika mitandao za kijamii kutoka tu hapa.